Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya jana tumeshuhudia mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC Tanzania uliowakutanisha Simba Sports Club dhidi ya Geita Gold, na mchezo umemalizika mara baada ya Simba kuibuka na ushindi wa magoli 2-1. Nadhani tunafahamu hilo, lakini pia tukiangalia Simba Sports Club mabao yao yamefungwa na Peter Banda lakini pia na Mzamiru Yassin. Tukio kubwa ambalo tunalizungumzia hii leo ni tukio ambalo lilitokea dakika ya 85 kwenda dakika ya 86 mara baada ya Salum Shomari Kapombe kudondoka chini na timu ya Geita Gold kupata bao na mwamuzi kusema kwamba kudondoka kwa Shomari Kapombe ni kusukumwa kwa mchezaji ambaye aliruka juu kuupiga ule mpira kwa kichwa na kisha mpira huo kuingia kimiani. Lakini ukitazama kwa umakini kabisa video hiyo ambayo inaonyesha Shomari Kapombe akidondoka na upigaji wa kichwa wa mchezaji ule wa Geita Gold, utagundua kwamba engo aliyopo Shomari Kapombe lakini pia na mpigaji ni engo mbili tofauti. Mpigaji yuko nyuma sana na kuna kama mita moja hivi kutoka kwa Shomari Kapombe alipo, lakini pia na mpigaji. So ukiangalia kwa makini kabisa utagundua kwamba Shomari Kapombe hakuguswa wakati mpigaji wa Geita Gold anaenda kuupiga mpira ule, hatimaye goli likaingia, lakini mwamuzi Martin Sanya akasema Shomari Kapombe amechezewa vibaya. Watu wengi wanatafsiri kwamba huenda Shomari Kapombe alisukumwa kabla, na ndio maana hata engo ya video ya Azam ambayo wameiposti ile video ambayo imechukuliwa na Azam, ukiangalia kwa makini kabisa inatokea nyuma ya goal, yani pembeni ya goal, wakati ikiwa inaangalia engo ya mpira ulikokuja kupita kuingia ndani. So ukiangalia kupitia engo hiyo ambayo video imepostiwa na Azam ambao ndo wenye ruhusa ya kurusha matangazo, utagundua kwamba Shomari Kapombe wakati anaruka juu pale, wakati anaruka juu tayari ni kama nguvu zilikuwa zimemwishia, na ndio maana hakuruka sana, ila aliruka na haraka sana akawa amerudi upande wa chini. Wengine wanasema kwamba Shomari Kapombe atakuwa alisukumwa kabla hata mpira haujaingia katika box. Kwa hiyo Shomari Kapombe ukiangalia kwa makini kabisa hakuruka sana, yani mpira ulipita kimo chake lakini hakuruka sana, lakini yule mpigaji wa nyuma aliruka sana. So wengine wanasema kwamba kupata stamina kwa mchezaji itakuwa kwamba alimsukuma before, na ndio maana Shomari Kapombe video inaonyesha anadondoka haraka kabisa, kwamba hajaruka sana, anadondoka. Na video hiyo ingekuwa imechukuliwa kwa ukubwa kabisa, nadhani tungeona tukio, na huenda kama video hiyo ingechukuliwa kipindi kile mchezaji wa timu ya Geita Gold anapiga cross, nadhani tungejua je ni kweli alisukumwa au hakusukumwa. Lakini kwa waliokuwa uwanjani wanasema 100% Shomari Kapombe hakusukumwa. So Geita Gold wamenyimwa bao halali kabisa, na Martin Sanya amewanyima Geita Gold bao ambalo lingewafanya wanasawazisha na mchezo ungemalizika Simba mabao mawili, lakini pia na Geita Gold mabao mawili. Lakini tumekuwa tukishuhudia matukio kama haya yanajirudia rudia katika ligi kuu ya NBC Tanzania. Baadhi ya timu zinanyimwa mabao ya uhalali kabisa, baadhi ya timu zinanyimwa penalty za uhalali kabisa, lakini pia kuna na baadhi ya timu zinapewa penalty ambazo wengine wanaziita penalty za mchongo, yani penalty ambazo hazina uhalali kabisa. Tukiangalia timu ndogo zimekuwa zikionewa na waamuzi na matukio haya yamekuwa yakijirudia. Tukikutazamia mchezo mwingine uliopita ambao uliwakutanisha Namungo dhidi ya Yanga Sports Club, tulishuhudia dakika za lala salama Yanga Sports Club wakipewa penalty ambayo haikuwa na uhalali kabisa, mara baada ya Faisal Salum kumdanganya mwamuzi Abel William kwamba ameguswa na amedondoka ndani ya boksi la Namungo, ndipo Yanga Sports Club wakapewa penalty ambayo walinufaika nayo na kupata bao ambalo lilifungwa na Saido Ntibazonkiza kupitia penalty hiyo, na mchezo ukamalizika kwa bao 1-1. Lakini ukiangalia kwa makini kabisa hata video hiyo lakini pia na picha hizo, utagundua kwamba Yanga Sports Club walipewa penalty ambayo haina uhalali kabisa. Na tumeshuhudia matukio haya yakiwa yanajirudia, timu kubwa zikiwa zinanufaika na madhaifu ya makocha, lakini timu ndogo zimekuwa zikiwa upande wa kuonewa zaidi na maamuzi ya marefa wakishindwa kutafsiri vizuri sheria 17 za mpira. Tukiangalia ripoti ya Martin Sanya kuhusiana na mchezo wa jana, tayari kamati ya masaa 72 washapokea, lakini pia washaona yale yote ambayo yameendelea. Na ukiangalia hata mchezo huo na matokeo yake, lakini pia na clip hiyo imeweza kuzua gumzo kwenye mitandao. Lakini pia na ripoti ya mchezo uliopita kati ya Namungo na Yanga kuhusiana na matukio yote yaliyo happen, tayari kamati ya masaa 72 ishaanza kujadili, so muda wote Abel William aliyechezesha mchezo kati ya Namungo dhidi ya Yanga naye atapewa adhabu yake kama atapatikana na hatia ya makosa. Lakini pia ukitazama mchezo wa jana na matukio yake utagundua kwamba mwamuzi Martin Sanya ameonyesha udhaifu mkubwa. Alikuwa katika eneo la tukio lakini alishindwa kutazama tukio kwa umakini kabisa. Hatimaye Geita Gold wakakosa bao lao la uhalali kabisa. So naye ripoti yake na mchezo huo ishafikishwa ndani ya bodi ya ligi yani TPLB, lakini pia na upande wa TFF na kamati ya masaa 72, lakini pia na kamati ya nidhamu wako wanajadili matukio hayo, na muda sio mrefu nadhani watatoa adhabu kama kweli atakutana na hatia, kama kweli atakutwa kwenye hatia ya kuto kuhukumu kosa kiumakini kabisa. Na tukiangalia kama angetazama vizuri na ikaonekana kwamba Shomari Kapombe hakuguswa, basi niseme kwamba Shomari Kapombe alistahili kupewa kadi ya njano kwa kumlaghai mwamuzi, lakini pia na Geita Gold walistahili kunufaika na bao hilo. Je, unahisi kwa tukio na video ambazo zinazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii, je, ni kweli Shomari Kapombe atakuwa alisukumwa? Na kama ikikutwa Shomari Kapombe hakusukumwa, ni adhabu gani anastahili mwamuzi ambaye kabisa alishuhudia tukio kwa macho yake mawili lakini akashindwa kutafsiri tukio lile, lakini pia kushindwa kuona kwa umakini kabisa? Ni adhabu gani unahisi waamuzi hao ambao wamekuwa wakifanya makosa yanayogharimu timu nyingine kukosa matokeo wangepewa ili matukio haya yasiweze kujirudia tena katika ligi kuu ya NBC Tanzania hata katika nyakati zijazo? Tukiangalia ni michezo zaidi ya 7 au 8 ligi kuu ya NBC Tanzania ambayo tayari ishachezwa, lakini matukio ya hovyo yamekuwa yakijitokeza, lakini waamuzi wamekuwa wakipeta, waamuzi wanashindwa kufanya maamuzi, wachezaji wanawachezea wachezaji wengine lafu mbaya kabisa ambazo zinakuwa ni hatarishi, lakini mwamuzi anatoa onyo tu, hawatoi kadi nyekundu. Kuna sehemu ambapo mchezaji anastahili kupewa kadi nyekundu lakini mwamuzi anatoa kadi ya njano. Tukishuhudia na michezo mingine iliyopita, mchezo kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Azam, nako tulishuhudia matukio mbalimbali likiwemo tukio la mchezaji wa Yanga Dickson Job kumkumbatia au kumzuia kwa mkono mchezaji wa Azam Idinado, lakini mwamuzi alipeta na akakataa kuweka penalty. Ni tukio ambalo linaonyesha kabisa kwamba mchezaji alizuiwa kwa mkono na sio vinginevyo, so ilistahili kwa penalty, lakini mwamuzi alipeta. Yes, ni matukio ya hovyo yanaendelea kuonekana katika ligi kuu ya NBC Tanzania na waamuzi wanafanya makosa yale yale. Na upande wa TFF ni kama wanakuwa kimya kwa sasa. Tukiangalia kwa msimu uliopita matukio kama haya yalipokuwa yakijitokeza tu utaona mwamuzi anafungiwa mizunguko mitatu, anapigwa faini ya laki ngapi, lakini matukio hayo tukategemea kwamba kwa msimu huu tukiangalia na uwekezaji mkubwa ambao Azam wamewekeza katika ligi kuu ya NBC Tanzania, tulitegemea kwamba matukio haya yasingeweza kujirudia tena, lakini ndio kama yanaanza upya. Sasa hivi ukitazama michezo miwili mitatu, basi mchezo mmoja wapo ni lazima uwe na matukio ya hovyo na adhabu ambazo hazieleweki, ubebwaji wa timu, na wengine wanadai kwamba huenda kuna jambo linaendelea, baadhi ya timu kutoa pesa ili waamuzi wachezeshe chini ya kiwango, lakini pia waweze kuwa fair kwa upande mmoja. Na tukiangalia mchezo wa mpira wa miguu ni lazima timu zote ziweze kunufaika na maamuzi ya referee, yani kwa uhaki na usawa, lakini pia mwamuzi anapashwa kutekeleza sheria 17 la soka la mpira wa miguu bila ya kuangalia timu fulani ukubwa wake, lakini pia na aina ya chochote kile. Kikubwa ni atekeleze sheria 17 za mpira, lakini pia aweze kutoa haki kwa usawa kulingana na sheria 17 za mpira. Je, kufuatana na matukio haya ambayo yamekuwa yakijirudia, waamuzi wakifanya makosa yanayogharimu baadhi ya timu, unahisi ni adhabu gani wanastahili ili matukio haya yasijirudie tena? Na je, TFF wafanye kipi kuhusiana na tukio la jana, lakini pia na matukio yaliyopita, waamuzi kushindwa kutafsiri vizuri sheria 17 za mpira, lakini pia kuonekana ni kama wanabeba timu nyingine na kuzionea timu ndogo? Share kwenye upande wa comment, comment section. See you next time. Bye bye.